Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Hikma ya leo inasema, idha kanat qadamuka tatruk atharan fil ardi falisanuka yatruku atharan fil qalb fahanian liman la yadhlimu ahadan wala yajrahu ahadan wala yaghtabu ahadan. Hikma leo hii inasema, idha kanat qadamuka tatruku atharan fil ardi falisanuka yatruku atharan fil qalb fahanian liman la yadhlimu ahadan wala yajrahu ahadan wala yaghtabu ahadan. Na maana hikma hii ni kwamba anasema idha kanat qadamuka tatruku atharan fil ardhi, ikiwa mguu wako, nyayo zako, mwendo wako katika ardhi unawacha nyuma athari ya alama mguu, alama ya nyayo. Ikiwa miguu yako unapokwenda, mfano kama katika mchanga, ukishapita nyuma inabakisha athari, inabakisha alama ya mguu ulipopitia mle. Kwa hivyo idha kanat qadamuka tatruku atharan fil ardh, ikiwa miguu yako inawacha alama nyuma baada ya kushakupita, falisanuka, ujue kwamba ulimi wako yatruku atharan fil qalb, inabakisha kitu chenye kuweza kumathiri mtu, inabakisha alama katika moyo. Ikiwa maneno yako mazuri, basi alama ile inakuwa nzuri yenye kuburudisha moyo, na ikiwa maneno ya kuchoma, ya kuumiza, basi katika moyo pia unaumia, unapata tabu kwa kauli, kwa sababu ulimi wako ndio utakaweka athari, utakaweka alama, utakaweka kitu katika moyo mwenzio. Fahanian liman, mpe hongera yule ambaye la yadhlimu ahadan, hamdhulumu mtu, wala yajrahu ahadan, wala hamkosi mtu kwa kumwambia neno likamkera au kwa kumfanyia jambo ikawa la masikitiko, fulani amenifanyia hivi, fulani amenipata wallahi kwa kunifanyia hivi na hivi na hivi. Inakuwa kila mara ana laani, kila mara ana masikitiko juu ya kile kitendo cha mtu. Kwa hivyo mtu ambaye hana ugomvi na mtu wala hawachi athari mbaya yote katika nyoyo za watu, mtu huyu anapewa hongera hapa. Fahanian liman la yadhlimu ahadan wala yajrahu ahadan, anampa hongera yule ambaye hamdhulumu mtu wala hamsababishi mtu maudhi au kero, ikawa anaacha donge katika moyo wake. Wala yaghtabu ahadan, pia hongera anapewa yule ambaye mtu hamsemi mtu, na kwa hamsemi mtu hachumi dhambi za bure. Wallahu a'lam. Hikma nyingine, hikmatu kafif, hikma ya mtu mwenye kilema. Hikma ya mtu mwenye kilema, anasema hikmatu kafif: kharaja rajulun kafif billayli ma'ahu misbah munir fasalahu ahadu nnas limadha tahmiluhu wa huwa la yanfa'uka faqala alkafif ahmiluhu hatta la yastadimu, ahmiluhu hatta la yastadimu bi المبصرون. حكمة الكفيف: خرج رجل كفيف بالليل معه مصباح منير فسأله أحد الناس لماذا تحمله وهو لا ينفعك؟ فقال الكفيف أحمله حتى لا يصطدم بي المبصرون. Na maana maneno haya, hikma ya mtu kipofu huyu, hikma ya huyu mtu mwenye kilema kipofu, anasema kharaja rajulun kafifa, ametoka mtu kipofu, bilaili, usiku, maahu misbah, akibeba taa, Akibeba taa kandili muniri yenye kuwaka. Sasa wakati anakwenda, fasalahu ahadu nnas, mtu mmoja katika watu wapita njia akamuuliza, limadha tahmiluhu wa huwa la yanfauka, kwa nini unabeba taa wewe na ilhali wewe haikusaidii kitu? Faqala alkafif, akasema huyu kipofu akasema, ahmiluhu, naibeba taa hii, hata la yastadima bi almubsirun, ili wasije wakanigonga hao wenye kuona. Kwa hiyo kujikinga na athari yoyote sije ikanifika na jambo lolote, bora nibebe taa niwajulishe watu ili wasije wakanigonga. Na hii ina maana kubwa sana. Watu wengine wanaweza kufanya mambo au wakasema maneno ya kuwakera wenzao na kuwaudhi na kuwahamakisha bila kujua. Watu kama hawa wanajifanyia tu mambo bila kupima. Sasa mtu ambaye mwenye hikma anakuwa na hapa nasaha, anawanasihi ya watu. Unajua si vizuri kusema kadha kadha mbele ya watu, si vizuri kufanya hivi, si vizuri kufanya hivi. Wale wanakuwa wanaanza kufahamu kweli, wallahi kweli si vizuri tena. Sisi siku zote tunaingia katika makosa haya. Sasa inakuwa ile taa mfano wake ni kitu cha kumsaidia yule mwenye kuona. Hapa taa, maneno na nasaha unazotoa kwa wenzako ni kuwasaidia wao wasije wakaleta athari yoyote juu ya wenzao, wakasema neno au wakafanya kitendo ikawa limewaudhi na kuwakera wenzao. Kwa hivyo unakuwa unampa hikma ule mtu kumfahamisha mambo labda yeye hayajui kama ni kero, lakini ni kumweka sawa mwenzio. Yeye hahitaji, kwa sababu yeye mtu aliyesoma, mtu mwenye kujua, mwenye akhlaki nzuri, na kwa hivyo ni mtu mwenye kupenda nasaha. Makosa yale hayafanyi yeye, lakini wape elimu hii wale wengine, ili wanaojisemea ovyo na kufanya vitendo ovyo bila kupima au kutokuwa na elimu ya kutosha, wapate kunufaika na wao, wajirakibishe katika vitendo vyao. Hadha wallahu alam.